Baada ya kuanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani, kulikuwa na ongezeko la bei ya wakulima, kwa maana kwamba bei ya kilo ilipanda kutoka kwenye ule mfumo ambao haukuwa rasmi, na matokeo yake ikawa ni kwa mkulima kuweza kupokea pesa nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kama serikali, pesa zinapolipwa kwenye vyama vikuu zitoke kwenye vyama vikuu ziende kwenye AMCOS, kwa maana ya vile vyama vya msingi, na kule kwenye vyama vya msingi mkulima mmoja aanze kulipwa keshi kulingana na kila alizozipa. Na hali hiyo ilitishia usalama wa pesa zenyewe, kwa maana kwa wakulima, kwa sababu unapokuwa na bulk ya pesa kiasi hicho unaitunza nyumbani sio salama sana. Serikali ilitoa agizo la kwanza, sasa wakulima wote wawe na akaunti.
Wenzetu wa FSDT wakaona kuwa hii ni tatizo na wakaja kuona tutashirikiana nao vipi ili tuweze kufanikisha hilo agizo la wakulima wote wapate fedha bila pewa keshi. La kwanza ilikuwa ni kukaa sasa na mabenki, lakini moja ya changamoto ambazo kutana nazo, sio wakulima wote walijitokeza katika kujiandikisha na kufungua akaunti. Baadhi wana kilo chache na wakifikiria habari za makato ya benki yatakavyokuwa, na benki zetu nyingi hazijafika maeneo mengi ya vijijini, hilo nayo ikawa ni kikwazo, namna gani tunafika. FSDT wakaja na wazo tutumie simu, ndipo sasa kama ofisi ya mkuu wa mkoa nao tukalibeba. Tukashirikiana pia na BOT, bodi ya korosho, ofisi za ushirika, ambapo tuliainisha wadau ambao wanaweza wakashirikiana na sisi.
FSDT wametufanyia kazi kubwa sana, kwa sababu wameenda mpaka ndani huko kutuambia kwanza mwamko ukoje, lakini hali halisi ikoje, hata hiyo pesa inayoingia kwenye akaunti matumizi yake ni yapi. Kwa ujumla mwitikio ni mzuri sana, zaidi ya wakulima 300,000 wamefungua akaunti na wanazitumia akaunti zao. Kwa mfumo wa Tigo Korosho, zaidi ya wakulima 3,100 kama na tano hivi wamejiunga na huduma ya Tigo Korosho. Changamoto zilizopo sasa hivi ni za kiusalama wa ATM machines kule, kutokuwepo watu ambao hawaruhusiwi na wakawaibia wakulima wetu, moja. Lakini kwa wakulima wenyewe kuwa aware kwamba hiyo namba ya siri ikienda kwa mtu mwingine anaweza kusababisha wizi kwa kumuibia pesa kutoka kwenye akaunti yake. Tukiweza kudhibiti hivi vitu viwili, lakini tukaimarisha upatikanaji wa taarifa za kifedha kwa wakulima wetu, matarajio yetu ni kwamba come 2020 swala hili la hamasa ya wakulima kuwa na benki itabaki ni historia. Kila mtu atakuwa ameshaona umuhimu wa kutumia taasisi za kibenki na kuona kwamba ni mfumo ambao ni sahihi, salama kwa fedha zake na malipo ya mazao yake.